Uko vizuri?
Lete maneno. Niko safi sana.
Bwana, tabasamu la kutosha.
Leo siku yetu, si umeona?
Nini kimekufurahisha huko ndani Mzaramo?
Vitu vingi. Kwanza kuangalia wachezaji wangu jinsi walivyo. Lakini pili nimekuja kuangalia sikukuu yetu ikoje.
Kuya.
Lakini tatu, mashabiki wenzangu wamenifurahisha kuhakikisha Benjamin Mkapa tunairudisha kama enzi hizo.
Acha.
Hakuna hata kiti kimoja kiko wazi, na zile ngazi zile za kukaa zote watu wamekaa.
Hatari. Wamekaa.
Sasa timu hizo sio kwamba kuna timu zote zinaweza kufanya hivyo.
Acha basi.
Sie leo tushafanya wapi
Mbona walifanya ule msimu uliopita ule?
si wengine mageti yalikuwa yanaachwa wazi ukuona.
Kumbe.
We una habari, wanakuaga wanaingia bure.
Bwana, hili pira ambalo tumeliona ni dhahiri shairi kwamba watu wanaandaliwa vichwa
Vichwa sasa hivi sie wote vichwa vyetu sasa hivi viko safi, vinawasha sasa hivi.
vinawasha.
Tunasubiria bwana, kuna wengine wamefunga vilailoni, kuna wengine wameacha wazi. Tunatakiwa tumpe kichwa.
Mpe kichwa.
Wanataka kichwa. Kwa hiyo tutawapa kichwa, wala hawana shida.
Mmekasirika wachezaji mpaka mashabiki.
Sisi kwa kuwa wao wanataka kumeza kichwa, sisi tunaburudika.
Ndio.
Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kuwapa kichwa wameze. Vimezane. Kwa hiyo tumekaa sisi tunasubiria tarehe 16 itakapofika, basi tutawatayarishia kichwa.
Kwa hiki ambacho tumekiona leo, pengine Mzaramo, hebu tuambie kwa ufupi tu, siku ya tarehe 16 kuna hofu yoyote imekuingia?
Hapana, hapana, balaa zito. Kila mchezaji anacheza kwa uwezo wake mzuri kabisa. Ndio maana ukaona tunachanganya changanya, huyu kacheza dakika zote zile na tumeficha vitu vyetu kwa ajili ya tarehe 16.
Huyu kacheza kiungo, huyu beki.
Watakapofika tarehe 16, kazi iliyofanywa kule Misri imepikwa, sasa inakuja kufanya hapa tarehe 16.
Miongoni mwa mchezaji ambaye aliwahi kufanya mistake ndani ya Simba lakini pia alibezwa sana kwenye mitandao ni Ladack Chasambi. Leo amecheza kama fullback akitokea pembeni. Uwezo wake leo kwenye namba ambayo mwalimu amemwamini na kumpa, unamzungumziaje Ladack Chasambi?
Ladack Chasambi kwanza ni msumbufu, pili ana mbio, lakini mtukutu.
Mnyumbulifu.
Kwa hiyo ukimweka kama ile fullback ya kulia na mguu wa kwake ni atakupa kitu. Anaweza kupanda juu akapiga cross, akarudi chini akapiga cross. Lakini hatuko pale tu, yuko Baba Esther nayo yupo. Kwa hiyo ina maana kule sehemu ile tuna kila sababu ya kuona kwenye ule mstari tuko vizuri.
Hatari baba Esther. Mko vizuri.
Lakini ukikaa ukiangalia kule umeona balaa zito.
Hatari.
Lakini mwisho akaja Nabi Kamara akaja kucheza fullback ya kushoto.
Nabi Kamara mnyumbulifu sana.
Sasa yule anacheza namba 4, anacheza namba 5, namba 6, namba 8, winga midfield zote, na umeona mguu wake wa kuchotea mboga ule.
Namba 6. Nimeuona bana.
Anachota tu mboga anatia mdomoni.
Ni kama mmekasirika hivi.
Tukasirike.
Simba kama mmekasirika. Mechi ya kirafiki lakini tulichokiona humu ni kama mmekasirika.
Tumefurahishwa sana. Asie tumekuja kufanya mazoezi.
Kwamba mnatuma salamu upande wa pili.
Tumekuja kufanya mazoezi tarehe 16 aje, tutamkaribisha.
Kuna Pacome Zouzoua, Clement Mzize.
Sie uoni balaa lile.
Hebu uzungumzie ukuta ambao umecheza leo.
Uoni balaa ule, balaa si umeliona lile nyuma?
Rushine De Reuck.
Aya. Si umemuona? Juu anakwenda, katikati anakwenda, reli anatandika reli pia muda wote.
Nimemuona. Anakwenda. Acha.
Tackling za imana.
Ndio.
Kama alivyokuja Enoch Inonga enzi hizo kabla hajaingia kwenye uchafu.
Paka barani.
Ndo alikuwa vile.
Ndio.
Kabla hajaingia kwenye uchafu ndo Enoch Inonga alikuwa vile. Kwa hiyo amekuja yuko vizuri, naamini kabisa atafurahia. Na uzuri wake wachezaji kama wale wanapokuja walivyoangalia hivi wanaona wale wote mashabiki hawa wote wanataka makubwa. Kwa hiyo watatufanyia makubwa inshallah.
Sawa sawa. Hebu tuma salamu sasa kuelekea katika siku ya tarehe 16 ambayo kila mwana Simba alichokiona hapa natamani kukiona siku ya tarehe 16 Mzaramo.
Wana Simba tuhakikishe tu kila mwenye dua na sala basi tuiombee timu yetu mpaka ikifika hiyo tarehe 16 kujisemea Mzaramo nikupatile Odina muombezi.
Mnaongea kifua mbele.
Kitakachomfika hakuna wa kumwombea.
Acha bana. Mbona unaweza kutoa biti mapema Mzaramo?
Ala. Nakwambia tuna usongo naye ujue.
Unaweza kutisha watu tena.
Tuna usongo naye.
Mnamtaka.
Tunamtaka na kila mtu kashanyoa nani yake kwa ajili ya kumpa kichwa.
Nini? Kwani wewe umenyoa huku?
Kila mtu kashanyoa kichwa chake.
Kwa hiyo umenyoa huku Mzaramo?
Kuhakikisha kichwa akikipata kichwa kiwe safi.
Mambo kwa ushahidi bwana. Hebu tuonyeshe.
Nitaonyesha tarehe 16 kichwa changu kimenyolewa kwa ajili ya kuwapa kichwa.
Unampa nani sasa? Hebu mchague unayempa.
Mimi nilisema kabisa, alafu niliwaona Mandala ananiingilia. Mimi nataka wawili.
Nani na nani?
Namtaka Alwata nini Abdulaziz Kipanduka na Kevo.
Abdulaziz na Kevo.
Wanarifaa wanawaka kama taa wale.